Hakunyonya ziwa la binti Farao ama hakunyonya ziwa la mtu wa Misri au mke au mama wa Kimisri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliongelea kwa urefu na Ijumaa nikakwambia kwamba Mungu alizuia kwa sababu kuna damu ambayo ipo katika ziwa, katika kunyonya kwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alizuia ungano au alizuia katika kuchanganya damu ya Musa na damu ya Kimisri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo Mungu alizuia ili Musa asiwe na uhusiano, asiwe na agano, asiwe na patano yoyote na watu wa Misri. Na leo ninataka kuzungumzia Mungu alikuwa na kusudi katika nyumba ya Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa na kusudi ndani ya nyumba ya Farao, na lile kusudi ndani ya nyumba ya Farao ni kumtuma Musa, yule ambaye hajanyonya hapo. Amen, amen. Amen, amen. Tukisoma katika Mwanzo sura yake ya 3 na mstari wake wa 15, msomaji wangu hapo Godfrey atanisomea Mwanzo 3 na mstari wake wa 15, tuone habari ambazo Mungu alimpa uzao wa mwanamke. Hawajasema uzao wa mwanaume, walisema uzao wa mwanamke. Na nilikuambia kwamba mwanamke ndiye anayenyonyesha, na katika kunyonyesha mwanamke ndiye huwa anasema, anamwambia mtoto huyu ndiyo baba yako, na yule ambaye mama alimuonesha huwa ndiye baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Karibu tutasimama tusome neno la Mungu, Mwanzo sura yake ya pili ya 3 na mstari wake wa 15.
Neno la Mungu linasema, nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
Linasema nini? Nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, kati ya uzao wako na uzao wake, yeye atakuponda kichwa chako, nawe utamuua kisigino chake.
kati ya uzao wako na uzao wake, yeye atakiponda kichwa chako, nawe utamuua kisigino chake.
Mupe Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Na mission kwa ajili ya Musa kumtuma kwa Farao, kwa maana nilikuambia kwamba Farao sio jina, lakini Farao ni cheo. Maana Farao Misri alikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ili Mungu aangamize utawala na angamize nguvu za Farao, ilibidi Mungu amtumie mtu, atumie uzao wa mwanamke, amtumie Musa ambaye hakuruhusu anyonye katika ziwa la Kimisri, anyonye katika ziwa la binti Farao. Mungu akamtuma huko kwa mission ili kuharibu nguvu za Farao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Farao kuangamizwa, Mungu tayari alikuwa ameshatuma mtu kwake bila yeye kujua.
Amina.
Sijui kama unanielewa vizuri. Sijui kama unanielewa vizuri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu ambao huwa na mission kwa ajili yako. Ile wakati wa kukuangamiza na kutekeleza lile jambo huwa hawalitekeleze siku hiyo, huwa tayari wameshalifanya au wameshakutafuta muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno la Mungu linatuambia Musa alisoma hapo, Musa alikulia hapo, lakini ambacho Mungu alizuia ni Musa kufanya agano na wao, kwa sababu Musa tayari Mungu alikuwa amemwandaa katika hiyo nyumba.
Amina.
Mungu alikuwa amemwandaa pia kwa ajili ya Waisraeli bila wao kujua. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana katika hiyo Mwanzo mahali ambapo tuliposoma sura 2 mstari wa 6 hadi mstari wa 10, neno la Mungu linatuambia kwamba Musa alipokuwa ameacha kunyonya, tayari hawezi kunyonya tena, ndiyo akapelekwa kwa Farao.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa katika hili Mungu akagundua ya kwamba katika ule uzao wa mwanamke ambao aliweka uadui kati ya nyoka na uzao wa mwanamke, hapa huo uzao ule ule wa mwanamke hakuruhusu ule uzao wa mwanamke unyonye ziwa la Kimisri, ambao tayari walikuwa na miungu, ambao tayari walikuwa na maagano, ambao tayari walikuwa na mambo yao, ambao tayari walikuwa na Mungu wao. Mungu hakuruhusu Musa aingie katika yale maagano ili aweze kuharibu kazi, ili aweze kuharibu mipango ya Farao na watu wake wapate kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia habari za mtumishi wa Mungu Daniel, jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Daniel kwenda utumwani.
Kuambiwa kwamba yeye ndiye atafanya maombi kwa ajili ya watu watoke. Kuna mtu aliniambia hivi, akasema, Apostle, unasema ya kwamba Musa hakunyonya, lakini Mungu ndiye alifanya hivyo ili asinyonye. Sisi hatuna ile neema, ndio maana tunajichanganya, ndio maana tunaingia katika mambo ya kadha wa kadha, kwa sababu sisi hatujapewa ile neema ya Mungu kuzuia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sikiliza nikuambie, ile neema unayo, isipokuwa wewe, ile neema ndio umeitupa. Ile neema ya kumshinda shetani, ile neema ya kuharibu kazi na kila nguvu za shetani unayo, isipokuwa wewe ndio umeshindwa kujizuia, wewe ndio umeshindwa kujitambua. Kwa maana Musa katika kutumwa kwa Farao alijitambua, alijua kwamba yeye ni Mwebrania, na kama yeye ni Mwebrania kuna mipaka, kuna vitu ambavyo anaweza kuvitenda na vitu ambavyo hawezi kuvitenda. Na ndio maana Daniel alipoingia katika nyumba ya ikulu, neno la Mungu linatuambia kwamba Daniel akasema ya kwamba sisi hatutajichanganya, hatutakula vitu vilivyo najisi. Alikataa, maana alitambua kwamba yeye ni nani. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amina.
Tatizo hujatambua wewe ni nani, umejichanganya. Sio shetani amekuchanganya, umejichanganya wewe. Na katika kujichanganya wewe umeingia katika mambo ambayo Mungu hakuruhusu, Mungu hakutaka uyafanye, kwa sababu wewe umetengwa kwa jambo maalum, umetengwa kwa kusudi maalum, umetengwa kwa ajili ya mpango maalum. Lakini sasa wewe haukutambua nafasi yako, na kutokutambua nafasi yako ukajiingiza katika maagano, ukajiingiza katika vitu, na hivi ndivyo vimefanya mambo yako mengine yawe magumu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inatuambia Daniel alikataa, na katika kukataa Mungu alipoona moyo wa Daniel, Mungu alipoona juhudi za Daniel, Mungu akasema huyu ndiye nitafanya ili awe kusudi, ili awe sababu ya watu wangu kuwatoa Babeli. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mungu alikusudia, na bado Mungu anakusudia wewe ili utoke na utoe ukoo wako na utoe familia yako na utoe kila kitu ambacho kimeingizwa katika maagano ya ulimwengu, maagano ya mapepo, maagano ya majini, lakini haujajua, haukujitambua. Lakini bado Bwana ameleta ile neema ili kujua ulinyonya maziwa ya Kimisri, ulifanya maagano na Wakimisri, ulifanya maagano na majini, ulifanya agano na mapepo, bado unaweza ukatoka. Na ndio maana Bwana akasema ndani ya miezi mitatu kuna kitu ambacho atakifanya, na katika kukifanya akaleta somo ili tupate kujua ni wapi ambapo tulipo, ili tupate kutoka, na katika kutoka mambo yetu apate kuendelea. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukiangalia katika kitabu cha Methali, Methali sura yake ya 8 na mstari wake wa 22 hadi 23, neno la Mungu linatuambia kwamba tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu Mungu alikuwa pamoja nasi. Wamama wameleta verse ambayo pia nilikuwa nimeandika, ambayo Mungu alimwambia mtumishi wake Yeremia aseme, kabla hujazaliwa nilikuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ungali ndani ya tumbo la mama yako nilikujua.
Amina.
Maana Bwana alikujua kabla haujazaliwa. Bwana alikujua kabla haujazaliwa, lakini sasa Bwana hakuruhusu na Bwana hakutaka unyonye katika maziwa ya Kimisri. Bwana alitaka unyonye katika lile kusudi, unyonye yale maziwa ambayo yanayoleta uhai kwako, yanayoleta uzima kwako, na ndio maana aliingia ameshamaliza kunyonya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umeingia katika wokovu, lakini katika kuingia katika wokovu Bwana amekuingiza katika wokovu, na katika kukuingiza katika wokovu amekuweka katika mataifa, amekuweka na watu wasiokoka, amekuweka na kila aina ya watu. Lakini wewe sasa ndio utajizuia kusema kwamba mimi nimeachishwa kunyonya, na katika kuachishwa kunyonya nimeachishwa kila aina hii, nimeachishwa na kila kitu hiki, nimeachishwa na kila jambo, siwezi kujichanganya na jambo hili, siwezi kuingia katika jambo hili. Na ile msimamo utakaokuwa nayo ndio itakayosababisha Bwana afanye agano jipya pia tena na wewe, afanye agano tena la pili na wewe, akupe tena nguvu mpya, akupe tena uwezo mpya, akupe tena mamlaka mapya, akupe tena maono mapya, akupe tena kuendelea mpya, kwa sababu tayari wewe umejizuia kuweza kujiingiza katika maagano na Wamisri. Jina la Bwana libarikiwe. Soma hapo katika Methali sura 8 mstari wake wa 22 hadi 23.
Mithali 8 mstari wa 22 na 23, neno la Mungu linasema, Mwenyezi Mungu aliniumba mwanzoni mwa kazi yake,
Ndio. Linasema nini? Mwenyezi Mungu aliniumba mwanzoni mwa kazi yake, zama za nini?
zama za zama kabla ya kuwako kitu chochote, zama za zama kabla ya kuwako kitu chochote, kitu chochote.
Rudia tena. Kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Rudia tena, rudia.
Mwenyezi Mungu aliniumba mwanzoni mwa kazi yake, zama zama za zama kabla ya kuwako kitu chochote,
Mwenyezi Mungu aliniumba mwanzoni mwa kazi yake, kama zama, kabla ya kuwepo kitu chochote. Maana kabla hapaja kuwepo kitu chochote, kabla hapaja kuwepo kitu chochote,
nilifanywa mwanzoni.
Chacha alikuwa amekuwepo. Sasa ujiulize alikuwa wapi? Maana kabla ya kitu chochote, aseme kabla ya kitu chochote maombi ulikuwepo. Sasa ulikuwa wapi? Na katika kuwepo ambao ulikuwepo, kwa nini sasa umeingia katika maagano wakati ulikuwepo? Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini sasa umeingia katika maagano wakati kabla ya kitu chochote hakijaumbwa wewe ulikuwepo? Maana kabla ya kila jambo ulikuwepo, kuna kitu ambacho kimefanyika. Na ndio maana Musa kabla hajazaliwa, kabla hajanyonya, alikuwa amenyonya ziwa la mama yake akiwa tumboni. Si mtoto huwa ananyonya tumboni? Sijui wa mama, sijui. Kwa kama nimedanganyika mniambie, huwa ananyonya anafanyaje? Anapata chakula kinatoka wapi? Si ninapitia kwenye manyonyo, kwenye ziwa, kwenye ziwa, kwenye tumbo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hapa ndio ametuambia kwamba mwanamke, aseme uzao wa mwanamke utakaotoka katika tumbo la mwanamke ndio utampiga shetani, utampiga kichwa chake. Na hapo anasema ya kama kabla ulimwengu, kabla ya kila kitu chochote tulikuwa pamoja na Bwana. Ndiyo malizia.
Nilifanywa mwanzoni mwa nyakati,
Nilifanya mwanzoni mwa nyakati, nilikuwepo kabla ya dunia kuanza.
nilikuwako kabla ya dunia kuanza. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana kabla ya dunia kuanza, kabla ya dunia kuwepo, mimi Luka nilikuwepo.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Sasa nilikuwa wapi? Tayari nilikuwa katika mawazo ya Mungu, nilikuwa katika moyo wa Mungu. Mungu alijua lazima Christopher atakuwepo, atakuwa. Maana katika kuumba vitu vyote wewe tayari ulikuwa uko ndani. Na katika kuwa ndani, kama miti ilikuwepo, kama bahari ilikuwepo, lakini tayari wewe ulikuwa umeshakuwa katika moyo wa Mungu. Lazima uwepo, lazima uzaliwe, lazima uumbwe, lazima uwepo wewe. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amina.
Sa kusudi la Mungu la wewe kuwepo na kusudi la Mungu la wewe kukufanya uwepo kabla ya vitu vyote ni ili Bwana apate kuimarisha kusudi lake ndani yako, apate kuimarisha mapenzi yake ndani yako. Haleluya! Sasa Bwana akaleta neno ambalo lisilokuwa na mchango, lisilochanganywa na vitu vyovyote.
Amina.
Akakupa lile neno ulikubali, akakupa lile neno ulitii, akakupa lile neno utembee nalo. Lakini kule ulikotembea na lile neno, wewe lile neno kaliacha pembeni, ukachukua vitu vingine ambavyo ukafanya navyo maagano. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hakuna mtu aliyeenda kwa mganga, hakuna mtu yeyote aliyeenda kwa mganga na hajui kwamba kufanya uganga ni dhambi. Elewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Hakuna mtu yeyote aliyekunywa pombe, hakuna mtu yeyote aliyefanya uzinzi, hakuna mtu yeyote aliyefanya uhalifu wowote ule na asijue ya kwamba kile anachokifanya ni dhambi. Maana huwa anafanya, lakini anajua hiki ambacho anachokifanya hakistahili kwangu mimi kukifanya, hakistahili kwangu mimi kukitenda. Na anapokuwa anakifanya tayari anaingia agano, anafanya agano na ule ulimwengu, anafanya agano na mambo ya ulimwengu. Anapofanya agano na mambo ya ulimwengu, tayari kuna vitu ndani yake vinakufa, kuna vitu ndani yake anaviua. Ule ukwanza ambao Mungu alikuwa naye kabla ya ulimwengu, anapoteza ile nafasi. Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Musa hakujichanganya lile ziwa alipolinyonya na kaenda kwa binti ya Farao, hakunyonya tena ziwa la mtu yoyote, hakunyonya tena Ziwa la binti ya Farao, hakujichanganya na nyungu ya Farao. Na ndio maana Musa wakati wote alipokuwa kwa Farao aligundua kwamba yeye sio Mmisri, yeye ni Mwebrania. Na ndio maana alikuwa na nguvu na alikuwa na juhudi ya kuambia ndugu zake ya kwamba msigombane, kwa maana nyinyi ni ndugu. Haleluya!